Zuu, naona leo una furaha sana mpenzi wangu. Kuna kitu nataka uniambie?
Kweli leo na furaha sana. Kuna kazi nimekamilisha. Ndio maana niona leo nina furaha.
Unajua Zuu, mimi nashindwa kukuelewa kitu kimoja. Ni kazi gani ambayo umekamilisha mpaka unakuwa na furaha kiasi hicho Zuu?
Usijali. Wakati ukifika utajua tu.
Hapana Zuu, unajua Zuu ni mpenzi wangu. Alafu nipo kwenye mahusiano na wewe muda mrefu sana. Lakini sijui unafanya kazi gani na kwa nini unashindwa kuniambia muda mrefu? Eh? Natamani kujua Zuu unafanya kazi gani? Jaribu kuniambia basi mpenzi wangu.
Hivi wewe ni kitu gani unachokosa kwa kutokujua kazi yangu? Mimi si nipo hapa. Na ukinihitaji si unanipata? Ndio maana nikakwambia muda ukifika nitakwambia.
Hata kama Zuu. Hivi mimi nipo kwenye mahusiano na wewe muda gani sasa? Ni miaka 2 imepita. Hivi kwa mfano rafiki zangu wakajua na date na wewe miaka 2 sasa, lakini sijui kazi unaofanya. Watanichukuliaje mimi? Eh? Jamii itanionaje? Zuu, leo nataka kujua unafanya kazi gani. Utakapokuwa tayari kunijibu na kuniambia kazi unaofanya, unajua wapi pa kunipata.
Hapa ndio nyumbani? Mbona umesimama hapa barabarani?
Kuna jambo naomba tuzungumze kwanza.
Jambo? Kwa nini neno tusiende kuongelea nyumbani? Tunaongelea mabarabarani kama hatuna nyumba.
Hapana bibi, naomba tuongelee hapa hapa. Hivi bibi, kwa nini kila kitu ambacho mimi nafanya kinakuwa kibaya kwako? Kila kitu ambacho mimi naongea kinakuwa kibaya kwako. Kwa nini bibi? Jana kwa kila ambacho nakifanya nakosea. Hivi ni kweli kwamba kila ambacho mimi nakifanya nakosea?
Tatizo lako wewe, kila kitu unataka ukijua. Unafukonywa fukonywa fukonywa maneno madogo madogo. Eh? Lakini wewe ukiwa kimya na ukifanya kazi kwa nguvu, mimi sina maneno. Na kwanza nikuchukie wewe mjukuu wangu. Eh? Nitakuchukia vipi? Na ni mjukuu wangu peke yako, hakuna mjukuu mwingine zaidi yako wewe.
Kwa hiyo bibi, ninapokuwa na maswali mengi, ninapokuwa nafukunyua vitu, wewe unakuwa ni kitu ambacho kipendi, si ndio?
Ndio. Hata waandishi wa habari hao hivyo. Anaenda taratibu mpaka anamaliza kazi yake, lakini sio wewe. Kila kitu unataka kukijua kwa siku moja tu.
Sawa bibi, nimekuelewa. Mimi kuanzia leo nitapunguza maswali, nitaacha kabisa. Ili mradi haya mambo ya kelele kelele kukukwaza, nisikukwaze tena. Maana mimi sifurahii kuona unatumia nguvu kubwa kuongea kila wakati au kunifokea. Kwa hiyo mimi nakuahidi kwamba haya mambo yote nitayaacha. Sipendi kukukera bibi yangu.
Au ukirekebisha, mimi sina matatizo mjukuu wangu. Tena tunaenda sawa kabisa. Usipende kuchokonoa chokonoa vitu. Kwa nini unakuwa hivyo? Kama ni hivyo, ugomvi wangu mimi na wewe utakuwa umeisha. Hebu twende nyumbani.
Kama sikosei, uliniambia unaishi kijiji kimoja na mamako, lakini toka nilivyokuja sikusikii umzungumzie na hujawahi kunipeleka hata siku moja. Hii kwa upande wako imekaaje? Na ukizingatia mimi nina hali kama hii, hakuna anayenijua mimi kijijini hapa, na nimeshawahi kuongea na wewe kwamba mimi nabaki peke yangu, yaani inanibidi tu iwe isiwe mama anijue na hii hali yangu, unavyoondoka ajue basi hata uwepo wangu. Sikutaka kulizungumzia hili, ila leo inanibidi tu nilizungumzie, maana upo kimya sana Mola.
Zena, si rahisi kama jinsi unavyodhani wewe. Lazima nikae naye chini kwanza, lakini si unajua wazazi wetu sisi wa Kiswahili, si rahisi tu kwenda kumfata mzazi na ukamwambia kienyeji yenyeji. Lazima ukae naye chini muweze kuongea kiumakini, na baada ya hapo nitakupeleka tu niende nikakutambulishe. Umenielewa kipenzi changu?
Molano, naomba hili jambo ufanye kwa wepesi, maana hii hali yangu unavyoiona ni wa leo wa kesho. Sawa?
Vipi Nyangema, maandalizi yamefikia wapi kuelekea vita iliyokuwa mbele yetu?
Mkuu, maandalizi yanaenda sawa sawa na maagizo yako, ila kuna kafara moja inahitajika mkuu. Inahitajika kafara ya mimba.
Hilo tayari nimeshamaliza, kwa sababu nilijua kama hiyo kafara inahitajika kwenye maandalizi yetu. Utaipata muda wowote kuanzia sasa, ili uweze kuendelea na maandalizi.
Sawa sawa mkuu, nakuaminia mkuu, mzee wa Mazongo.
Sawa Nyangema, nenda ukaendelea na shughuli yako niliyokuagiza.
Sasa hizi mume wangu,
Ulikuwa wapi?
nilitoka mara moja, nilienda kutembea tembea tu kidogo. Si unajua mara nyingi wanakuwa peke yangu hapa nyumbani.
Ulienda kuzurura kidogo, ulienda kutembea tembea kidogo. Hivi unawezaje kutoka nyumbani kwako bila kumpa mume wako taarifa? Unanifanya mimi natembea tembea, naangalia huku na kule, huku na kule, huku na kule, sikuoni. Yani unaniumiza kichwa. Mtu ambaye ni mtu mzima, una akili zako timamu, unajua kabisa unachokifanya.
Ni kweli mume wangu, nimekukosea, naomba unisamehe. Hivi ni jambo hili hili au kuna jengine ambalo silifahamu?
Kwa hiyo kitendo cha mwanamke, mke wa mtu, tena anaishi na mme wake, kuondoka bila kutoa taarifa kwa mme wake, unaona jambo la kawaida? Unaona ni jambo dogo hilo? Iwe mara ya kwanza na ni mara ya mwisho.
Wewe vipi?
Safi. Mia, nimeenda kule juu lakini nimekukosa. Hivyo ikabidi tu nishuke huku bondeni. Hivi wewe unaishi kule au hapa?
Ninapokaa mimi, wewe hapa kuhusu. Nikae kule, nikae huku, wewe hapa kuhusu. Ehe, vipi? Tayari ushajifikiria au bado nikupe tena muda mwingine ukajifikiria?
Nimeshafikiria vya kutosha na nimeona majibu yangu ni sahihi ambayo nitakupatia saizi. Mimi nimekubali, lakini naomba iwe ni kwa mara moja tu na isije ikajirudia tena, kwa sababu mimi nina mke na mke wangu vile vile ni mjamzito.
Mimi nimefurahi kwa maamuzi yako, na hayo ndo maamuzi ya kiume. Hiyo mara moja mimi kwangu haina shida, ili mradi tu nipate tu hata hiyo mara moja. Sasa Morano, ulivyokuwa unajizungusha zungusha, Kila nikikuhitaji mara unitaki, yaani ulikuwa unarukaruka au kurukaruka kwa maharage huko ndiko kuiva kwake. Ndege mjanja leo amenasa kwenye tundu bovu.
Nyangema, nimekuita hapa muda huu, kuna jambo tujadili.
Jambo gani?
Ni kuhusu Chita. Amekuwa mgumu sana kwenye kutoa kafara.
Kivipi agome kutoa kafara? Mbona sisi tunatoa kafara? Mbona tunatoa ndugu zetu kibao? Tunatoa wazazi wetu, au sio bwana? Tunatoa watoto wetu, marafiki zetu tunawapenda. Kwa nini agome kumtoa kafara? Kwa nini agome kumtoa mwanamke? Tena alikutana nao kubwani.
Hata mimi nashangaa. Na tulipozungumza nilikuwa upande wake. Lakini kiukweli hata mimi nyama naitamani.
Tena Chita namwangalia sana. Kwenye kafara za wenzake, yeye ndo wa kwanza kabisa kujikatia mapande makubwa. Yeye ndo wa kwanza kujikatia vidali. Si unanielewa? Nasemaje? Nyama bado tunayo na tunaenda kutamba nayo. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kwa kuwa ni maelekezo ya mkuu, kafara yake lazima tuile. Si unanielewa? Kilichobaki Zuu, sasa hivi tuandae kama una pilipili yako, kama una ndimu, chochote kinachohitajika kwenye masuala yetu yale ya sherehe yetu, basi kifanyike kwa haraka na ondoa shaka kabisa.
Basi sawa Nyangema, mimi ngoja nikuache, lakini nyama lazima tule.
Mama, shikamoo. Mama, nakusalimia. Shikamoo.
Hivi we mtoto, mi mamako kabisa, mnakaa muda wote huo, unakaa miezi na katika, hata kuja kusalimia nyumbani eh? Watoto wa siku hizi mkoje? Lakini hamtaki hata kuja kuona wazazi wenu. Sisi wenzenu zamani tulikuwa hatukai muda wote huo, unaenda kuangalia wazazi unarudi, lakini wewe hapa na hapa kijiji kimoja unakaa mwezi umekatika kweli. Kwa mara ya mwisho umekuja lini wewe eh? Nauliza, kwa mara ya mwisho umekuja lini? Na huyo kaka yako anayekaa mjini naye anakuja kwa kujisikia tu, wewe unaikaa hapo, lakini bora hata kaka yako anakaa mbali. Wewe sasa
Mama, unajua maisha sasa hivi yamebadilika sana. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana. Na ndio maana vijana tunapambana sana kutafuta hela. Ila naomba nikuombe radhi. Naomba unisamehe sana mama yangu. Maana naamini wewe ndio Mungu wangu wa pili katika dunia.
Hata kama ni kazi, wote tulikuwa tunafanya kazi, lakini hatukuwa tunafanya hivyo, hatukai muda wote huo, eh? Najua hata hivyo wenda umekuja una shida. Ni shida gani unayo? Niambie.
Ni kweli mama, mimi nimekuja na shida. Lakini naomba tukae tuzungumze kiurefu zaidi. Maana nina mambo mengi sana nahitaji nikwambie. Nina mambo kibao nahitaji unishauri mama yangu. Ukizingatia wewe ndio mama yangu. Na tena una uchungu na mimi kuliko mtu yoyote